Basofi, hatimaye umerudi tena mme wangu. Karibu sana kipenzi. Tulikumisi mno. Mwanao Sofi kila siku lazima akukumbuke. Leo atafurahi sana kukuona tena. Karibu sana Mai.
Nashukuru sana mke wangu. Kiukweli kule Moshi nilipata shida sana, lakini niliweza kupambana, kuvumilia mpaka nimetoboa, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, leo niko hapa. Na usijali, hakuna ambacho kitaharibika, kila kitu kitaenda sawa kwa sababu nimefika.
Jembe langu G, nakujua vizuri. Hujawahi kukata tamaa. Na nilijua tu lazima utafanikiwa katika hili. Mi nina furaha kiasi kwamba nakosa hata la kuzungumza. Karibu mume wangu, yani karibu sana. Nina furaha, huwezi jua ila nina furaha sana.
Usijali mke wangu. Ehe, hebu niambie masuala ya kazi umefikia wapi? Mamadi anasemaje? Unajua haya maisha tukisema ukae tu nyumbani mke wangu, mambo yatakuwa magumu. Inabidi upate kazi mke wangu, ili tusaidiane. Nikisema nikomae tu mwenyewe ni uongo mke wangu, na mshahara wangu unaujua wewe. Inabidi na wewe upate kazi mke wangu, tupambane. Huyu Sofi kesho kutwa ataenda shule, tutajikuta hatuna akiba hata shilingi 10. Kwa hiyo lazima tupambane mke wangu. Hebu niambie umefikia wapi swala la kazi?
Basofi bado ananipambania, lakini naamini soon kila kitu kitakuwa sawa. Usijali katika hilo, tutasaidiana mume wangu. Usijali kabisa, yani ondoa shaka. Muhimu umefika salama, kila kitu kitaenda sawa mume wangu.
Basi sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Mume wangu, utakula kwanza ndo ule au unakula kwanza ndo ule?
Sijui nile kwanza ndo nile. Da, hata sielewi, nichagulie mke wangu.
Basi kula kwanza ndo ule.